Karibu Tuzo Online.
Na confidence na kila kitu. Tumemalizana na yule, tumemleta Skudu ambaye ni talent, mchezaji ambaye atawaburudisha mashabiki, atafanya Young Africans tuwe bora zaidi msimu huu. Tumeongeza pale, tumemwongeza winga kutoka Kongo anaitwa Maxi. Ni hatari, winga ambaye ana uwezo wa kuleta msaada kwa nafasi yetu. Sisi tulikuwa tunahitaji mawinga ambao ni bora zaidi, tumemwongeza Maxi. Kwa hiyo kwenye suala la usajili msimu huu sisi tumeongeza watu ambao ni muhimu sana kuliko hata wenzetu madunduka ambao wamefanya usajili kwa ajili tu ya kuwaonyesha mashabiki wao kwamba na wao wanaweza kusajili.
Lakini si umeviona vyama vyao vile.
Hakuna chuma hata kimoja kwenye timu yao, hamna kitu, hovyo kabisa.
Chima Long.
Ni swala la muda, tutaenda uwanjani tutaona huyo injury, yani muda mwingi atautumikia akiwa Muhimbili kuliko sehemu nyingine yote. Nini?
Duchu.
Zuchu.
Duchu.
Zuchu naye amesajiliwa Simba.
Duchu bana.
Nimsikia sikia, lakini si ndio iende irudi au sio?
Yes, alipewa kwa mkopo karudi.
Aliondoka akarudi tena. Yani huyo ananengeneka tu, lakini simuoni kwa sababu pale nikiangalia wanaye Shomari Kapombe, wanaye Israeli Mwenda, kulikuwa kuna haja ya kumtafuta mtu kama Zuchu. Nini umesema?
Duchu.
Huyo Duchu. Kulikuwa kuna haja ya kumtafuta huyo Zuchu, Duchu sijui Zuchu. Yaani pale wamefanya usajili wa ovyo. Ndio maana nakwambia wamefanya usajili usiokuwa na mahitaji. Kama hao kinaonana, yani wanaenda kucheza position za kina nani? Che Malone, yale ya Che Malone. Naweza kutolea mfano usajili walifanya msimu ulioisha, walimchukua Mohamed Ouattara kuwa mbadala wa Onyango. Lakini kwenye pitch ndani ya dakika 90 ikaonekana Onyango ni bora kuliko Mohamed Ouattara, akawazibia mapengo. Walitakiwa wafanye vile vile. Kama wamemleta Che Malone, watakiwa Onyango abaki ili yule Che Malone akifeli kama alivyofeli Ouattara, Onyango endelee kuwasaidia. Lakini walichokifanya wamemuondoa Onyango, alafu wamemuondoa Mohamed Ouattara, wamemleta Che Malone. Na maana Che Malone akifeli hawana mbadala wa kwenda kuziba ile nafasi ya double center half. Kwa hiyo Inonga atakuwa amebaki na jambo peke yake. Huo ni upumbavu wa dunia. Upumbavu. Gift Fred anakuja wakati ambao anamkuta Bakari Nondo Mwamnyeto yuko piki na ndo kapteni wa Young Africans, kapteni wa Makombe. Anakuja Gift Fred anamkuta Ibrahim Bacca yuko kwenye kiwango kikubwa. Anakuja Gift Fred anamkuta Dickson Job yuko kwenye kiwango kikubwa. Kwa hiyo yule anatakiwa aingie kwenye mifumo. Inawezekana kwenye kikosi cha Young Africans labda kuna mmoja anatakiwa na matajiri Afrika, kwa sababu wachezaji wetu walichokifanya ni kikubwa, wanaenda kwenye matimu makubwa makubwa. Sijui kama unaielewa hii situation ambayo inatukuta sasa hivi. Kwa hiyo nani atatoka kwa muda gani na nani ataingia? Na ndio maana unaona sisi wakati tumemleta Mamadou Doumbia hakuwa na ulazima wa kuingia kwenye kikosi moja kwa moja. Alitakiwa kwanza awazidi aliowakuta. Kama akishindwa yeye anaondoka anawapisha watu wengine, lakini wale ambao wako kwenye kikosi wanafanya kazi yao nzuri. Ule ndio ubora wa timu kubwa, kwamba hauendi kuteteleka tena kwenye ligi, hauendi kuteteleka kwenye mashindano ya kimataifa. Wenzetu wao wanalazimisha kufanya usajili wa lazima sehemu ambazo hazina ulazima. Wakati mwingine unatakiwa ujazie kwanza, uone watu wanaingia kwenye mifumo kiasi gani. Hata huyo Escudo kaja tayari, kule juu kuna Faridi Musa, kule juu tayari huyo Kibabage anacheza winga. Tunao Jesus Ducapel Moloko ambaye ligi tayari ameizoea na mazingira yote anayajua. Kwa hiyo hata Max asipoingia kwenye mfumo moja kwa moja, tayari unaye Jesus Ducapel Moloko, unaye Faridi Musa. Jonas Gerard Mkude anakuja, hata asipoingia kwenye mfumo moja kwa moja, tayari unaye Babu Kaju pale, Salum Abubakar Shua Boy pale, una Mudasiri haya basi, una Khalidi Aucho. Wewe unataka nini? Yaani sisi timu yetu tukisema tunapanga ya mwaka jana ipo, tukisema tunaongeza na wapya ipo. Wao ndio wana wapya, yani kuanzia golini, kwa sababu Manula ujue hayupo, ujue mpaka mechi ya 29 sio 28.
Kasoma za 8 na 9.
Kwenye mwezi huko tunakomalizia malizia ligi ndio Manula anarudi. Kwa hiyo golini
Yupo Salim pale ambaye alidaka ile siku kwenye dabi.
akucheza mechi hata 10 ajui, mechi za pressure za kwanza mpaka za mwisho tunaondokaje ajui za ligi. Kwa hiyo huyo ni mpya kwenye kikosi, yani anaingia mtu mpya ambaye anaenda kuweka alama zake mpya. Ukiacha huyo kama atamleta na yule goigoi mwingine ambaye ni wa Kibrazili ndugu yake na kocha, naye goigoi ni kama lile golikipa kubwa jinga kama lile la Azam, na hilo kubwa jinga lingine linakuja kutoka Brazil. Nalo linakuja kukaa pale, ni wanaanza upya. Namna ambavyo atacheza double center ni ya kuelewana mpya.
Kwenda kuijaza hiyo midfield ya kina Ngoma sio na nani, inaanza mpya kutengeneza combination, wakati sisi tayari timu ambayo tayari shaka kwenye combination ipo, au watu wanaingia taratibu kwenye vikosi.
Lakini wapo pre-season, maana ndio muda ambao wanazoeana kule.
Pre-season gani bwana wewe? Pre-season Uturuki kule sehemu ya sajali. Kule watu wanaenda kufanya sajali. Mimi nishakwambia Uturuki ni sehemu ya sajali. Pre-season nenda humu humu Afrika, nenda kapambane na watu ambao utakutana nao kwenye michuano hii ya Afrika. Wewe unaenda Uturuki kufanya sajali unasema ndio kufanya pre-season. Pre-season na nani? Tangu ameenda huko umesikia wamecheza na nani?
Bado
Azam si wameenda pre-season. Hujasikia wamecheza na Al Hilal? Madunduka walivyoenda pre-season wamecheza na nani? Mpaka sasa hivi.
labda tunasubiri ratiba.
Kuna wiki ngapi hapa sasa za kurudi Tanzania? Kuna siku ngapi za kurudi Bongo?
Chache, baki chache.
Nao waliondoka wameondoka lini wengine? Wanaondoka mafungu mafungu, afu nataka kusema wanaenda kutengeneza timu.
Na bado Chama anaondoka Ijumaa.
Wale wameenda kwa ajili ya kufurahisha wanachama wao. Hilo ndio la ukweli. Na ili umdanganye mtu lazima umlembelembe kama hivyo. Huyo mtu unamdanganya, unamwandaa kumdanganya. Ila uongo njia yake ni fupi na ukweli huwa umenyoka. Sisi tunakachokifanya Avic Town pale mnakiona. Wachezaji wote hao ambao wanatangazwa hapa, wengi wao wote pale wako mazoezini ya Avic Town. Sio kama unalijua hilo. Yaani hamna mchezaji ambaye anatangazwa na Young Africans. Labda yuko kwao, Bonyokwa si wapi. Wachezaji wote wako Avic Town. Wanafanya mazoezi wote. Picha tu ndo hazitolewi za pale mazoezini. Lakini wao mchezaji ambao wanataka kumtangaza mara unasikia ndo anakuja da, mara toke da ndio Uturuki. Wengine waligoma kuondoka, unasikia wanaondoka siku kesho, siku kesho kutwa. Chama mpaka leo kwa Tanzania hapa tunavyoongea mimi na wewe tunaongea hapa tu.
Anaondoka.
Anaondoka lini? Ndo anaondoka, anaondoka na kwa kama Yesu anaondoka, anaondoka tu. Sasa ndo hayo ninayokuambia mimi, timu inapoandaliwa inapikwa huku kwenye pre-season ya kweli. Kaa kambini kwa wakati wote kwa pamoja.
Wewe unavyoona msimu ujao mnachukua makombe yote?
Tunachukua makombe matatu ya nyumbani, ya nyumbani haya tunabeba kama yalivyo.
Azam, kuna Azam, ligi kuu yote.
Champions League nusu finali, finali tunacheza. Sio, yani nusu finali, finali tunacheza.
Sio shirikisho tena.
Shirikisho ni sisi tuko Champions League. Sasa hivi Champions League ukitolewa umeondoka, hauruhusiwi kwenda shirikisho.
Yes.
Nakwambia sisi tunacheza Champions League na Champions League ya msimu huu tunacheza nusu finali na finali. Yaani akitekeji tena nusu finali tutakeletewa, maana robo hiyo ni lazima. Hiyo haina mjadala. Kwa mikakati yetu sisi, kwa mipango ile akina Khalibu ya kina engineer.
Lakini hauoni kuna ugumu kwa sababu ukiangalia benchi lenu la ufundi na kocha mpya Gamondi, kuna Msenegali yule ambaye ni kocha msaidizi. Hamuoni inaweza ikachukua muda ili kuweza watu kuingia kwenye mfumo?
Labda Mavala nikusaidia kitu kimoja, timu ni wachezaji. Kocha anaenda kuongeza ubora wa wachezaji kwenye mifumo. Lakini wachezaji wale ambao wameshakaa kambini kwa muda mrefu, wamekaa kwa pamoja, wala haisumbui, kwa sababu mwalimu anachokifanya pale ni kuangalia namna ambavyo tulikuwa tunacheza, tuongeze kipi, tuwe bora sehemu ipi. Hiyo ndo ambayo kazi mkubwa ya mwalimu, hakuna kingine. Lakini fiziki, kocha wa fiziki, mazoezi ya fiziki duniani ni mazoezi ambayo yanaendana, sio mazoezi ya kubadilika. Fitness coach yani ni mazoezi yale yale, yani hamna kitu ambacho kinabadilika. Kwa hiyo ni swala la nyakati tu, tuende uwanjani tukamalizane nao jamaa.